Kanuni ya maisha mwanadamu ilivyo, anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Mwanadamu alivyo kwenye maisha yake, anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Anayependa wewe ufanikiwe kumzidi ni baba yako na mama yako. Yaani baba yako ukimzidi utajiri ajisikie vibaya, ukimzidi elimu ndiyo furaha yake, na mama yako hivyo hivyo. Lakini rafiki yako, jirani yako, wanadamu wenzio, hata ndugu zako wengine, yaani kuna baadhi ya sehemu wamekuweka, ukiwazidi hapo wanaanza kukuchukia. The same vile vile kwenye nafasi hizi vyeo. Leo inawezekana rafiki yako ukawa cheo akawa rafiki yako wa karibu sana, siku ukiwa na cheo unashangaa rafiki yako yule yule anaanza kukuhusudu, anaanza kuchukia, kwa nini una cheo? Yaani anapenda ufanikiwe, lakini sio kumzidi yeye. Lakini ajabu ya wanadamu ilivyo ni kwamba wakati wewe una shida, mna haso pamoja, mnahangaika pamoja, mnatafuta pamoja, kwake yeye wala haimpi tabu kwenye maisha yake, haimpi tabu. Lakini siku utakayofanikiwa wewe kutoka pale ulipokuwepo ukasogea ukamuacha mahala, basi ujue kuna adui mwingine umemzalisha kwenye maisha yako. Yule yule rafiki yako mliokuwa mnasota wote yule, ukimwacha mahala wewe ukasogea kidogo, ujue yule naye anakuwa adui kwenye maisha yako. Mara nyingi watu wengi wanaofanyiwa husda na uadui sio na watu ambao wanaotoka mbali, bali ni wale watu ambao wanaowajua na watu wa karibu. Yusuf alayhi salamu hakufanyiwa husda na watu waliotoka mbali, kwa sababu walikuwa hawamjui Yusuf na wala walikuwa hawajui yale ambayo Yusuf aliyokuwa nayo. Lakini kwa nini Yusuf alihusudiwa? Ni kwa sababu wale walimjua Yusuf ni kitu gani anacho, ndio maana wakamhusudu. Kwa hiyo anayefanya husda huwa hatoki mbali, rafiki yako au ndugu yako wa karibu, ni mtu ambaye anakujua. Kwa hiyo ukiwa unaishi kwenye maisha yako, usidhani watu wote watapenda uliokuwa nayo. Na ndio unaona kuna baadhi ya watu wanapata shida kwenye maisha, mbona huyu ananichukia? Mbona mimi sijamkosea chochote? Mbona mimi sina shida naye? Mfumo wa maisha aliyouweka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanadamu hawawezi kukupenda wote. Mfumo aliouweka Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna wanadamu hawawezi kukupenda wote, haiwezekani na haitokuja kutokea kwenye maisha yako. Lazima watokee watu ambao watakaokuchukia from nowhere, huku wakosea chochote watakuchukia tu. Kuna mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kawaida ya watu huchukia wanadamu wenzao kwa sababu ambazo watu wamekuwa nazo toka udogoni. Yaani mtu amekuwa toka udogoni, kuna baadhi ya vitu anachukia. Mfano, udogoni kwako kama ilikuwa utaki kula, kisha anachukuliwa mtu mmoja mwenye sura mbaya, pengine ni mweusi kama mimi, kisha unakuja unatishiwa, anakutisha ndio unakula. Ukiwa mkubwa, watu weusi unakuwa unawachukia. Yaani elimu ya psychology inasema hivyo. Ikiwa wakati wa udogoni kwako ilikuwa ukimwona mtu pengine ana macho makubwa unaogopa, basi ukiwa mtu mzima baadaye kila aliyekuwa na macho makubwa unakuwa unamchukia. Ndio ile nadharia moja inakuja kwamba huyu bwana mimi simpendi. Kwa nini umpendi? Ah, mimi simpendi tu, sina sababu naye. Watu wa elimu ya psychology wanasema wewe toka udogoni kwako ulikuwa watu wa aina hiyo huwapendi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu anayeweza kukupenda, yani kila mwanadamu akupenda haiwezekani. Kuna watu lazima watakuchukia tu. Ndio ile mtu, kwa nini umpendi? Ah, mimi simpendi tu, imetokea mimi mtu huyu simpendi tu. Ndio maana unaona hata misikitini kuna baadhi ya wakati mtu anamchukia mwenzie bila sababu. Kakukosea nini? Ah, bwana mimi simpendi tu yule bwana. Kakufanya nini? Umegombana naye? Ah, ah. Kakutukana? Hapana, mimi simpendi tu. Yaani huwa inatokea hivyo kwa wanadamu. Hivyo ndivyo walivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala.